Juzi tumeona msanii Rayvanny ameenda kuperform kwenye moja ya show hapa nchini. So kuna barua ambayo mlimuandikia kama Wasafi na kumtaka alipe kiasi cha shilingi milioni 50. Ni kweli?
Juma, narudia tena. Vipengele vya mkataba, ushafahamu vizuri.
Ndio.
Nimekwambia tutazungumzia mkataba jinsi ulivyo.
Ndio.
Kwamba yote unayaona hayo.
Eh?
Kwenye vipengele nafikiri uliniambia mwanzo pale kuhusu ulisema msanii hataki kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, sababu gani?
Ndio, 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 ndio.
Hii ni biashara.
Ni biashara.
Kwa hiyo watu wanafuata ile biashara yake.
Ehe.
Kwa hiyo biashara haitakiwi kuzunguka ovyo ovyo.
Ndio.
Kwa ukifanya show ambayo bado mkataba wako watu wana haki ya kukumiliki. Kwa ukaonekana umefanya show sehemu, lazima waulize ile show kiasi ulichokipata ili na wao mgawane ile
Mm.
Nga.
Mm.
asilimia. Ushafahamu mzuri eh?
Ndio.
Kwa kama umefanya show ukiwa upo nje, yani kama alilipa ile hela kuvunja mkataba, ana haki ya kufanya ile show kwa maamuzi yake mwenyewe.
Mm.
Lakini kama hakutoa ile pesa na akafanya show, kwa ana haki ya kudaiwa kiasi ambacho watu wanachokitaka.
Mm.
Wanachokitaka.
Wanaangalia ile milioni 50 ni thamani yako, wanaangalia kwa wakati huo kwa Dar es Salaam thamani yako ni bei gani show? Milioni 50, tupe milioni 50 yetu.
Mm. Mm. Mhm.
Na hawa wasanii ambao kuna baadhi ya wasanii wamejitokeza na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kushutumu kwamba kile ambacho anafanyiwa Rayvanny ni kikubwa sana, hakustahili kufanyiwa kile ambacho anafanyiwa. Yaani dunia nzima hakunaga lebo ambayo inatoza pesa nyingi kama Wasafi. Ni kweli?
Kwa sababu wao hawakuzunguka. Unajua kuna vitu, unajua siku zote ngoja nikwambie kitu moja. Kuna mambo matatu nafanya watizi wengi wasitambue haki. Mambo haya matatu.
Watatu.
Kwanza chuki, pili hofu, tatu mapenzi.
Mhm.
Sawa nzuri. Lakini kwa Tanzania kwa bahati mbaya ukigaa kwa asilimia mambo matatu, ukiweka kwa asilimia, chuki ina asilimia 70 katika nchi yetu hii.
Mm. Mm. Mm.
Asilimia 70 chuki na hiyo.
70
Afu 15 ndio mapenzi, 15 ndio hofu.
Mm.
Kuna mtu anaweza anaongea jambo kwa sababu ana chuki tu na wewe, akaamua kuchagua upande, hata kama mbaya akachagua upande huo baridi tu.
Ili kwa sababu tu yani ana
Ataelemea huko.
Kwa sababu mimi simpendi mtu yeye.
chuki tu.
Lakini wewe kwambia kitu kimoja. Sisi sio labda tumezaliwa labda Mbwinde, hapa downtown kitambo, tumezaliwa mjini hapa tumezaliwa. Tumeona wasanii wengi toka zamani wanaimba mpaka leo hii. Tumeona lebo nyingi sana. Mtajie lebo au msanii ambaye aliyejitoa kwa wasanii mpaka kwa mpaka sio kwa watu tu, kwa mafanikio ya kimaisha kama Diamond Platnumz.
Hakuna, ni kweli.
Mm.
Hakuna.
Ushaona nzuri eh?
Hakuna. Hakuna.
Lakini unajua hayasemwi
Mazuri yake hayaongelewi.
kwa sababu kwa mtu ampendi Diamond tu akataka kutia tu chuki hapo kwenda hiyo.
Basi
Ushaona nzuri?
Ndio.
Mm.
Mimi nimeshuhudia kwa kuona mwenyewe kabisa. Nafika pindi mpaka mimi nitamani niimbe. Nakwambia kweli.
Awe kwa sauti hiyo.
Juma, sikongopei.
Utumalizie bando.
Mtu atamani uimbe kutokana na kile anachokipata wasanii.
Ehe.
Tena katika kitu ambacho Diamond alikuwa nacho, haki za wasanii wake alikuwa umwambii kitu.
Ni kweli.
Kuna siku moja ishe kutokea mgao mmoja wa fedha. Mimi nakupa hiyo.
Mm.
Ule mgao kutokea ukawa unawapunja wasanii.
Mm.
Diamond alisema akakansel hapana.
Okay.
Hapana, hii wasanii wangu hapana.
Na unaposema
Mm.
Ushaona mzuri?
Yani
hivyo Momo, mimi nakumbuka pia Diamond huyo huyo, wakati kipindi kile kabla hajawa na media yake, Diamond alikuwa anatumia media za watu. Umeelewa vizuri? Diamond chimbuko la kugombana mpaka mtafaruku na media moja hapa nchini, kwamba alimkingia kifua msanii wake
Nchini.
mm.
kwamba huyu kama ampigi nyimbo zake, kile kituo kilikataa kupiga nyimbo ya msanii. Umeelewa vizuri? Diamond anasema kama ampigi nyimbo za huyu msanii, basi ama hakika hata za kwangu msipige.
Mm.
Kama noma na wewe noma.
Kama noma na iwe.
Noma na iwe noma.
Kama hamumpi huyu show, basi na mimi wasanii wangu marufuku kupiga kwenye kituo chenu.
Mm.
Ndio sababu ya Diamond na kile kituo kuwa na tofauti.
Mm. Mm.
Lakini hilo walisahau, na msanii sasa hivi ameshatoka kwenye lebo yake.
Kwa sababu hawezi kusahau, utasahau vipi? Mimi nakumbuka tena kwa msanii alishai kusema Diamond tupo chumbani. Labda nikwambie kuna ujumbe ulitumiwa, mfikisheni msanii fulani, mwambieni simpendi, simpendi, simpendi.
Mm.
Wakaufikisha ule ujumbe, Diamond akiwa yupo ndani na msanii yupo ndani. Diamond akamfikishia ule ujumbe, bana mtu fulani anasema msanii fulani ampendi. Diamond ule msanii akavunjika nguvu, kana dufu. Sasa ikiwa anasema ujamaa na ujamaa ndo kakamata ili soko tena ili
Mm.
Ili jiji.
itakuwaje? Diamond akamwambia mdogo wangu, labda mimi nife katika nchi hii.
Lakini kama nipo utatoka.
Labda mimi ni kama upo hai wewe nchi hii hamna atakayeweza kukushusha kama mimi nipo hai.
Kama labda
Ndio noma likaanzia hapo Varangati.
Kwa hiyo yeye kaenda kuuva ugomvi ambao leo hii msanii huyo huyo.
Fact nikupe, noma likaanzia hapo Varangati. Lakini sasa uzuri wa wasanii, unajua siku zote mtu unajua msanii anapokuwa ameshakuwa na mbawa,
Mm.
anapoiona riziki ipo kubwa kwake yeye, Wanakuwa na kifua wenyewe cha kike. Unajua eh?
Cha kutokustahimili jambo.
Yani mwanamke alivyo, unapokuwa naye ndani ya nyumba anakuwa mali mazuri unayempa unamfanyia anaweka huku.
Mgongoni.
Mabaya anaweka hapa. Hata kama mabaya moja atakukumbushia tu.
Mbele, kifuani.
Afu atasahau mazuri yako 1000.
Ndio moja 1000.
Ndio anavyokuwa kwa hivyo wasanii. Yaani yale mazuri anaweka huku nyuma,
Mgongoni.
Ambaye anaweka
mabaya ndo anaweka hapa mbele.
Kifuani.
Kwa hiyo wakati yeye akijua hapa nataka msaada wa jamii. Anajua kuna mtu akifika msanii lazima atataka msaada wa jamii. Sio wa lebo tena.
Ndio.
Kama kipindi hiki msanii akiwa anataka kutoka, siku zote hawazi lebo tena.
Anawaza jamii.
Anawaza msaada wa jamii.
Jamani,
Huruma.
Jamii itanihurumia nini? Kwa hiyo siku zote atatoa yale mabaya hata kama moja kuyaweka mbele, afu yale mazuri mengi anahifadhi.
Mabaya.
anaweka nyuma.
Anahifadhi.
Ndio iko hivyo.
Ngoja tumtoe mshindi wetu Babwidi.
Tumtoe mshindi wetu kwanza.
Tumtoe mshindi wetu, tuna mambo mengi ya kuongea na Ricardo Momo. Wenye kuelewa taelewa, wasioelewa sitakuelewa. Haya.
Sasa tumlazimishi mtu.
Tuliweke hili sawa.
Kuna watu wanasema oh jamaa anaongea sana nini, acha azungumze. Sababu sisi tunasema toka tuko tumboni mama zetu. Hatujaja mjini yani, duniani tunasema.
Na kila mtu amekuja kwa sababu ya kutafuta riziki.
Mtoto atakuwa na bichwa, mtoto atakuwa mbaya. Yaani unasema toka huko tumboni.
Ndio, bichwa kubwa mtoto anatoka huyo.
Sio kwa babake huyo.
Sio kwa babake, na sio baba yake yule.
Itoka maneno ya ulimwengu bwana. Ndio kuna bwana mmoja alikuja alikasirika sana, ananiambia mimi bwana nimechoka hii dunia nasemwa sana. Nikamwambia nikupe homework, akasema nipe. Nikamwambia nenda kachukua udongo jangwani. Niletee hapa. Akasema kisha nikutengenezee dunia yako uingie usisemwe.
Haitoweza kutokea.
Kusemwa
Kusema kawaida.
Kwa hiyo usiogope.
kawaida tu.
Na sio ukiona unasemwa sana basi ujue una kitu.
Yep. Ujue una jambo, una kitu. Okay.
Asemwa sio kuwa na kitu.
Haya, mwenye namba 0757 mwisho 97. Huyu ndo tajiri jamani.
Mwisho 97. Ehe.
Haya, tumsikie.
Tunamtwangia.
Tunamtwangia simu sasa hivi.
Usizime simu tafadhali.
Na Momo tunakupa wakati huu uongee naye ukiwa kama meneja wa wasanii.
Mtihani. Nasema usizime simu. Sisi tutakupigia simu, hataki kurudisha pesa. Tutambue tu kama umepokea na mteo umeingia na uambie ni kitu wa Tanzania. Basi.
Basi. Mengine hatutaki.
Hiyo ni yako.
Haya, huyo hapo.
Halo.
Hello, Juma ongea naye.
Naam.
Habari?
Salama, habari za huko?
Naitwa Juma Lokole, nipo na Idris Kitaa pamoja na Ricardo Momo. Hii ni Wasafi FM. Kipindi Mashamsham.
Mashamsham pindi kubwa.
Umecheza Chota Mihela siku ya leo?
Nimecheza kama mara mbili hivi.
Mara mbili.
Umecheza kama mara mbili. Kwa majina yako tunaomba, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Norbert Emili Mwakajeba toka Lupa Tingatinga.
Unaitwa nani samahani?
Norbert Emili Mwakajeba.
Norbert
Norbert.
Norbert Anil. Kutoka wapi?
Majengo Lupa Tingatinga Mbeya.
Majengo, Mbeya.
Mbeya, Majengo Mbeya.
Mbeya. Una miaka mingapi samahani?
Miaka 25.
Miaka 25.
Miaka 25. Okay.
Unafanya kazi gani?
Riziki udogoni.
Ni mkulima tu wa tumbaku.
Analima tumbaku.
Tumbaku.
Naondoka na
Okay. Ricardo Momo anataka kukuambia jambo.
Bana, naomba nikutangaze kwamba wewe ni mshindi wetu wa draw ya Mashamsham ya shilingi milioni
Naam. Naam.
1.
Embe hiyo.
Asante sana, nashukuru sana. Hey. Siamini yani, siamini.
Uamini.
Uamini.
Ndio watakiwa uamini sasa. Yaani Wasafi FM Chota Miela haina mbamba.
Nashukuru sana.
Mbamba.
Nimekubali, naamini kabisa.
Sisi tunagawa riski tu.
Na hivi tunavyoongea sasa hivi kuna message imeingia kwenye simu yako.
Imeingia, umeisikia hapo?
Sasa nilikuwa napiga hesabu za tumbaku hapa, sijasoma hata kusoma. Sasa napopigiwa, nashukuru sana.
Kwanza nikuulize, unatumia mihela au 889?
Natumia 889.
Ya
Kiswaswadu
Sasa
kiswaswadu.
Basi haina haja.
Basi kama ni kiswaswadu, angalia hapo utaona message kibasha juu kimekuja cha milioni 1 yako safi kabisa.
unayo hapo.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, ya kwako hiyo.
Asante sana, endelea kuchota mihela.
Wako huo.
Haya, asante sana.
Haya.
Sema nao. Kama mbegi haya.
Sawa.
Haya, tumeshatoa bosi wetu.
Cheka cheka tu.
Anacheka cheka.
Tushatoa nyongo.
Tushatoa nyongo, tushatoa lawama kwa waja. Milioni 1. Haya, 7:50.
Kwa kweli.
7:50 pia tunatoa milioni 1 tena.
Sasa nampa vitu tule wao.
Amina anajua nikioga kuna vitu na vijua kina nini vinasa.
Vitu adimu. Ete Mpwani huyu.
Usimpwani mwenzangu. Haona
Momo ana maneno wewe. Anaweza simalize hapa.
unanipa vitu leo.
Container litajaa maneno huyu kama Mzaramo.
No doubt.
Haya, Momo, kwa kumalizia malizia,
Yes. Ndio.
kama Wasafi mnatarajia tuone msanii mpya?
Naam. Hatufungi mlango. Unajua hii ni riski.
Ama ni fundisho?
Kwenye biashara huwezi kuogopa kufanya biashara kwa maneno ya watu. Wasafi inafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo lazima ufungue mlango mwingine wa wasanii. Na tutakuja na jambo moja kubwa sana, tutakuja nalo. Jambo kubwa sana safari tutakuja nalo hilo jambo. Tena kubwa la kumpa mtu utajiri hilo jambo. Nakuja nalo. Yani yule msanii anakuwa tajiri. Yani anaingia kwenye lebo anakuwa tajiri kabisa.
Yaani anachukuliwa kuwa na full package tajiri.
Tajiri kabisa. Full package anachukuliwa. Mpaka anaingia kwenye lebo.
Sasa hiyo tajiri si ndo mkataba utakuwa mzito zaidi.
Wala sio mzito. Kwa ataangalia mwenyewe impact yake. Akalime mashamba maendelee kufanya muziki.
Atachagua ama aendelee kufanya. Mnachukua msanii ambaye ameshatoka ama bado wa mtaani?
Sisi mara nyingi huwa tunachukua msanii ambaye bado au hata kama yule ambaye tayari sio vile.
Bado. Ana jina kubwa.
Kwa sababu na sisi tuna vigezo vyetu kwa msanii, hatuchukui tu msanii. Sana tunaangalia utunzi. Unajua msanii ni kutunga. Utunzi kwanza. Unajua msanii akianza kutunga na maana hakusumbui, ni biashara kubwa sana.
Ni biashara.
Lakini kuhusu njia kila kitu nini hapo ni jikoni unafundishwa. Wote unaona hao walielekezwa namna ya mpaka leo unasikia wako vile.
Wewe ukiwa kama
Ikitoa watu ambao wanakuja sehemu ya furaha anasema furaha. Kuja pale.
La na ra.
Sehemu mtu sukari, mtu anasema sukari.
Sukari.
Lakini hayasemi hayo.
Akafundishwa. Hawasemi yote haya. Si washakuwa tena wakubwa.
Sema kwamba nimelala, sema nimerara.
Nimerara.
Kama mtu kutoka wapi huko. Lakini wakaambia hapana, hii sio rara, lala.
Lala, jamani nimerara.
Hapa sio furaha, furaha.
Furaha.
Lakini hawasemi.
Katika wale wote Momo walioondoka WCB, waliojitoa, wakitaka mmoja wapo kurudi, yupi upo radhi naye?
Sasa hiyo sijui nafsi ya nini ya unajua, sababu mimi jua sitoi pesa.
Uongozi mkuu. Okay.
Mtoaji pesa ni mtu mwingine. Na hiyo mimi sijui nafsi ya huyo mtu mwenyewe. Lakini katika kitu ambacho mimi nikwambie, Juma, nikufahamishe kitu kimoja.
Okay.
Unajua kuna watu hawamjui Diamond Platnumz. Nafsi yake, roho yake. Anaga hicho kinyongo.
Wanamuona kwenye mitandao.
Mimi nishashuhudia hata baadhi ya ndugu zake wengi aligombana nao. Kuna mambo anawafanyia, anasema hey, kweli huyu anamfanyia hiki huyu mtu?
Wa kufanya hivi.
Ndugu yake.
Yani kuna ana roho ambayo mimi sina. Mimi labda nina imani ya nini? Simpati. Nakwambia
Ni kweli.
Ni kweli.
huyo mtu unajua CCV, unajua mimi sitaki pesa. Sasa CV sababu anipe pesa.
Ndio.
Ushafahamu mzuri, mimi nafanya kazi humu ndani.
Ndio.
Mimi sichukui bure.
Na kuna usemi ambao hata yeye mwenyewe kuna miaka ya nyuma alishaizungumza, alisema ya kwamba mimi sikupatii pesa kwa sababu nikikupatia pesa, siku nikikwambia sina pesa utakasirika, utachukia, utaona kama nakunyima.
Kabisa ni kweli. Ni tofauti. Utakasirika. Utagombana.
Acha nikupe jina ukalifanyie kazi kutafuta pesa.
Yes.
Nilikuwa namwambia mtu mmoja, yani kweli roho yake ni tofauti yule bwana. Unaweza ukapishana tu na mtu wa kawaida, mtu akakupita tu hata kwenye jengo, lakini yako hawezi kukupita hata mama.
Hawezi, lazima asimame akusalimie.
Yani yule mtu unajua yuko vipi?
Karibu salama.
Unajua kuna watu yani hakuna mwanadamu aliyenyoka hivi. Hiyo sifa ya Mungu peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mapungufu anayo ya kibinadamu sababu naye ana nyongo.
Ana nyongo.
Mshauri mzuri.
Naye
Lazima awe
Ni kweli.
kaumbwa.
nayo mapungufu hayo. Lazima awe nayo. Kuna pumuzi lazima naye kidogo naye akasirike. Ipo hiyo.
Ni kweli.
Akasirike.
Na mtu ambaye anakufanyia anajitoa kwa asilimia kubwa sana, unapomfanyia hata baya dogo kidogo tu inakuwa na pain.
Ni kweli.
Na maana huyu mtu aone mimi nafanya kwake yeye inakuwa na pain. Kwa lazima awe na kinyongo na akasirike.
Anakuwa na kinyongo.
Kwa sababu watu wengi wanachukua ile labda ile nani yake, binadamu yule.
Ni kweli.
Sasa wapo mambo wengine wanaigiza life, kwani kwa watu hivi waonekane kwamba ni wema, lakini kaka Juma,
Hatari, mtihani.
hivi ushakuona mtu unakwenda naye anakusahau wewe ambaye upo, kama mfano mmeenda studio hivi. Simekwenda labda na msanii studio, wewe ndio kiongozi ambaye unampelekea CD, flash kwa watu, unahangaika naye jua kali nini.
Ndio.
Mimi kuna msanii nitoe mpaka gari ya mke wangu alikipigia ST.
Wewe unasema gari ya mke wako wakati mimi msanii nishamtumaga chips pale wakati tupo Sinza.
Na bwana kwenye hivyo vyombo tumekutana naye bwana ndo anaita shughuli.
Sikiza, acha hivyo. Gari ya mke wangu mimi mpaka niliharibu ile gari ya ST.
Kwa kubeba wasanii tu.
Afu naikumbuka mlikuwa hata mkiingia kule mlikuwa kinajaa kinajamu huko.
Alafu nasikia nachokwambia, gari ya mke wangu kwa kubeba wasanii, ni kwa kipikipiki changu fulani hivi cha kuvuta nacho, tunakaa nyuma huko twenzetu huu, lakini mnafika mpaka mle studio saa nyingine anafanya interview, akiambiwa tu shukrani anakusahau.
Anakusahau. Wema wozi.
Yaani uko hapo au ukiwa mbali.
Na anakusahau. Hakukumbuki.
Bwana.
Okay. Momo vipi kuhusu Queen Darleen? Yupo kimya na ni msanii. Anatakiwa kuingiza mafao. Vipi hili? Kwa nini yupo kimya?
Plani zipo. Unajua ana nyimbo sasa hivi anaziandaa.
Ni muda mrefu lakini
Unajua alikuwa muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa kuna, unajua hapa wakati hapa alikuwa na kama vile aliolewa, afu baadaye akapata niliu ujauzito, kwa malezi yale.
Mtoto, mapumziko.
Kwa sasa hivi wakati tayari kishamaliza malezi, anaandaa project yake ambayo ni kubwa, tutakuja nayo. Nafikiri watamsikia vizuri. Tena ni project ambayo si ya kuimba tu, nyingi mpaka ya movie pia ameingia, kwenye tamthilia ameingia, kwa utangazaji ataingia sehemu nyingi sana. Kwa atamsikia Queen Darleen ambaye ni mpya kabisa katika vipengele vingi kama ungangano.
Labda la mwisho la kumalizia Momo, labda nakuuliza hili swali lakini sikupaswa kukuuliza wewe, nilipaswa kumuuliza meneja wake ama uongozi wake, lakini acha nikuulize wewe kwa sababu wewe una manage wote wasanii ambao wako pale. Tuseme wewe kama bosi wao wa pili washapita kwako.
Washapita.
Taratibu za Zuchu, watu wengi wanataka Zuchu sasa atoe album. Taratibu za Zuchu kutoa album kwaje?
Unajua usifanye jambo watu wanataka. Watu wanataka kila kitu. Watu ndio kwa hivyo.
Wanataka kila kitu.
Na watu wengi jua ukifanya kitu watu wanataka, utaweza kutazama timing na wakati sahihi wa nini watu wape. So nini watu wanataka.
Ndio.
Shamba mzuri eh? Na ndio muziki ulivyo WCB ulivyo. WCB hatufanye muziki kwamba watu wanataka. Tunaangalia timing na wakati sahihi wa nini watu wape.
Wape.
Na lazima watapenda hicho kitu. Kwa hiyo ukifika timing na wakati na muda sahihi, basi atatoa hiyo albamu. Ila ili uwe msanii ambaye mkubwa siku zote lazima uwe na album.
Uwe na album.
Na sasa hivi umebadilika muziki wa dunia. Ili uingie katika matuzo makubwa makubwa duniani, lazima watu wana focus album kwanza,
Okay.
Okay.
si single pekee.
Haya, tulikuwa tuna mengi sana, lakini tuna mengi ya kumuuliza.
Mengi mno. Sana sana sana.
Atakuja tena Momo za ndani.
La Momo utakuja kwenye za ndani.
Hii ni part 1, tutafanya tena part 2.
Tutarudi hii part 2.